Moja, mbili, tatu, nne, tano, maeneo tano. Tutachambua kipa bora, beki bora, kiungo bora, mshambuliaji bora, kocha bora na kwa nini. Jana uliwataja CHISANO. Leo tunataka utuambie sababu za hawa watu watano, ni kwa nini uliwaweka kwenye kikosi chako. Tukianza na kipa bora, kwa nini Djigui Diarra? Na tumeshuhudia magolikipa wengi.
Unajua kwa Diarra kwa mfano ana sifa zote ambazo zinahitajika kwa magolikipa wa kisasa. Yes, ana changamoto kama tu wachezaji wengine kwenye kila nafasi wana mapungufu yao, lakini when it comes to his best ni goalkeeper ambaye amejipambanua kuwa na utofauti. Kwa mfano Diarra timu ikiwa haina mpira ni goalkeeper ambaye ana uwezo wa kunusa hatari. Mpira ukipigwa nyuma ya mgongo wa mabeki ana uwezo wa kutoka akaenda akauclear Djigui Diarra. Lakini kama haitoshi, kuna nyakati amekuwa akifungwa magoli yanayotokana na cross, lakini kuna wakati kama goalkeeper anainusa hiyo hatari na anakwenda huwa anatokea kwenye cross. Kama haitoshi, timu ikiwa haina mpira, Djigui Diarra kuna wakati anatengeneza mazingira magumu kwa wapinzani. Ni mzuri kwenye one on one. Kwa mfano, kuna mechi hapa waliwahi kucheza msimu mmoja ule nakumbuka, Simba na Yanga, Ateba alikutana na Djigui. Ateba akataka kumfinya Djigui Diarra. Djigui alikwenda ule mpira akaukomba miguuni mwa Ateba. Alafu kama haitoshi, Mutale alikuwa anafanya rebound, Diarra akasave tena. Double saves within seconds goalkeeper akafanya. Unahitaji goalkeeper wa kaliba ya juu. Kipa kuingia chini ya uvungu kwenda kuchukua mpira kwa mshambuliaji sio jambo jepesi. Ndio magolikipa wengi huwa wanajikuta wana commit foul inakuwa penalty. Lakini Djigui ameprove hilo, amekuwa akifanya. Lakini goalkeeper timu ikiwa haina mpira anapaswa kuwa shot stopper. Goalkeeper kama Djigui amesha prove pia hilo kwamba yeye ni shot stopper. Lakini ukiachana na hilo, Djigui akiwa hana mpira ni goalkeeper ambaye ana commanding presence. Djigui ana uwezo wa kuambia mabeki wake, hapa sitaki hiki, nataka mkae hivi, mjipange hivi. Yaani ni goalkeeper ambaye hata uzembe ukitokea huwa anafoka kwa wachezaji wake, kwa sababu goalkeeper anatakiwa kuwa na huo uwezo wa kuwa authoritative, una authority, una mamlaka golini kwako. Mabeki wakishakuwa na authority juu yako kipa unakuwa mbovu. Kuna magoli mabeki watakufungisha. Lakini kipa ukiwa na mamlaka, kuna wakati unawashout wale mabeki, wanakuwa wanajua tuna goalkeeper hapendi ujinga, hapendi mchezo mchezo. Na ndio maana kwa Diarra hata kufungwa kwake huwa ni kitu anachukia sana. Hata kama timu itafunga goli nyingi, yaki concede huwa anakasirika, kwa sababu kiuhalisia yeye amejipambanua kuwa goalkeeper bora. Kwa hiyo hayo ni mazingira yanayomfanya Diarra awe bora akiwa hana mpira. Mazingira ambayo Diarra timu yake inamiliki mpira na kuonyesha yuko special, sio tu kwa sababu mguuni uko vizuri, hapana, lakini muangalie namna ambavyo kuna wakati ana uwezo wa kumeza pressure ya timu pinzani. Yanga ukiwafanyia pressing, ukiwa press Yanga wanapiga pasi kwenda kwa goalkeeper.
Okay.
Sio kwamba wanapiga kwa sababu wanataka tu kuescape kutoka kwenye pressing yako, no. Kwa sababu pia wanajua Diarra ndio mtu ambaye anasimama kama absorber. Yaani yeye ndo anaimeza pressure wapinzani. Akishapewa pasi Diarra tu, wapinzani wenyewe kumfuata wanaenda kwa mahesabu. Na wakati huo Diarra anakuwa kashaona pasi anataka kwenda wapi. Na kuna nyakati Diarra timu ikiwa na mpira ana uwezo akamwambia beki, sikupasia hapa, sogea pale, ndo nakupasia pale, sogea. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanampambanua kwa goalkeeper ambaye yuko daraja jingine kabisa. Goalkeeper ambaye ana uwezo wa kupiga pasi kuanzisha mashambulizi ya haraka.
Yeah.
Djigui amekuwa ni goalkeeper huyo. Uwezo wake wa kurusha, anarusha mipira kufika kwa watu, anapiga pasi zinaenda kwa watu zinafika. Of course ziko nyakati pasi zake zinapotea, lakini kama unafanya hesabu za kupatia na kukosea, kupatia kwa Diarra ni kwingi kuliko kukosea. Kwa hiyo Djigui Diarra kwangu mimi anabaki kwa goalkeeper bora, na tangu ameingia nchini Tanzania sijapatapo kuona goalkeeper wa daraja lake. Nawaona wengi wanakuja wanakaribia kuwa kama yeye, lakini bado hawafiki. Angalau kwenye miaka hivi karibuni hapa nilimwona goalkeeper mmoja alikuwa anaitwa Pimpin Kamara naye alikuwa na uwezo mzuri wa kukaa na mpira mguuni na nini. Angalau Pimpin Kamara alikuwa karibu na aliko Diarra, lakini Diarra yuko mbali sana ukilinganisha na magolikipa wetu.
Sawa, beki bora.
Kwangu mimi Rushine De Reuck ni beki bora kwa sababu zifuatazo. Ni beki ambaye timu yake ikiwa haina mpira ana uwezo wa kuorganize defense yake. Unajua ukicheza kama beki wa mwisho unatakiwa kuwa na uwezo wa kuorganize wenzako wajipange vizuri, kwa sababu wewe ndio unatazamwa kama last defender kwenye timu.
Switch, eh?
Ukiangalia Rushine De Reuck uwezo wake wa kuorganize tu defense yake unakupa picha kwamba ni beki wa daraja la juu. Si kila beki wa kati, beki wa mwisho ana uwezo wa kuorganize defense yake, lakini Rushine ana uwezo wa kuorganize defense yake timu ikiwa haina mpira. Lakini timu ikiwa haina mpira na wanashambuliwa, muangalie yule mchezaji alivyokuwa anajua kusoma mashambulizi ya wapinzani. Nakumbuka msimu huu mechi yake ya kwanza ilikuwa kwenye Ngao ya Jamii na Yanga. Kuna pasi moja hiyo alikuwa anapelekewa Mzize dakika za mwisho. Yule Rushine alisoma ile movement, ile pasi inatoka tu, alikwenda akaslide ile pasi akaiblock. Inahitaji mchezaji mwenye game intelligence kubwa kuweza kusoma na kuanticipate opponent anataka kufanya nini, mpinzani anataka kufanya nini, alafu wewe ureact immediately effectively uende ukauzuie mpira. Kwa hivyo Rushine De Reuck mimi msimu huu kwangu anakuwa beki bora kwa sababu timu ikiwa haina mpira kuna nyakati unamuona anakaa kwenye njia ambayo mpira utapita. Yaani mpira mtapita mda upita, lakini mnaishia kwake. Lakini naye amekuwa na changamoto kama watu walivyowachezaji wengine. Timu ikiwa na mpira ni mchezaji mzuri kwa sababu anajua kutengeneza mashambulizi kuanzia chini.
Sawa sawa.
Lakini sio hicho tu, mimi kwake kinachonivutia zaidi akiwa na mpira ni utulivu. Rushine sio muoga. Kuna mabeki ukiwapa mpira wanaanza kutetemeka nao mguuni. Rushine mnaweza mkacheza hata hapa na hapa, mnapasiana, ana composure, hana papara, na ndio maana most of the time maamuzi anayofanya kwenye kupiga pasi yanakuwa sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi Rushine ana uwezo wa kucompete pia kwenye mipira ya juu, anafunga kwa kichwa. Nimeona kwenye msimu amefunga magoli ya kichwa. Kwa hivyo ni beki ambaye kwangu namhesabu kama beki aliyoperform kuliko mabeki wengine wowote.
Sawa, wakati unaenda kwenye kiungo bora ni kukumbushe tu na nusu pale tunakwenda kutoa fedha ni shilingi 200,000 tena wakati tukifunga dima na 300,000 asubuhi.
Faisal Salum kwangu mimi anabaki kwa kiungo bora msimu huu. Walikuwepo wengi wamefanya vizuri, kina Duke Abuya, Max Nzengeli always, kina Chama, lakini kwangu Faisal Salum he is the best kwenye viungo. Fei ndio kiungo pekee Tanzania hii anaweza kwenda timu yoyote na akaingia kikosi cha kwanza bila mashaka yoyote, na ni mchezaji ambaye anavoanza na anavomaliza unamuona ni Faisal yule yule. Faisal ni both footed player pia, licha ya kwamba mguu wake wenye nguvu ama mguu wake wenye ufanisi mkubwa ni wa kulia, lakini kushoto pia anapiga. Lakini Faisal timu ikiwa haina mpira ni mchezaji ambaye anaweza kukaba kwa zone marking. Faisal sio mzuri kwa kukaba man to man, hivyo utamtengenezea mazingira apate kadi ya njano. Faisal mzuri kukaba kwenye zone marking. Timu ikiwa haina mpira, Fei anakaba kwa eneo. Kwa hiyo kama unatengeneza line of pressing ya kwanza, unaweza ukatengeneza Faisal na mshambuliaji wakapress kwa pamoja kama unakaba kwa 4-4-2, lakini kama unakaba kwa 4-1-4-1 pia inawezekana mshambuliaji wako wa kwanza akaenda, alafu wa pili kutoka kwenda kumaki midfielder wa timu pinzani anakuwa Fei. Lakini kama haitoshi, anakupa uchaguzi wa kudefend hata kama unacheza kwenye formation nyingine ya 4-2-3-1 ama unacheza kwenye 4-3-3 ama kama ni 4-2-1-3, Fei bado anabaki kama kiungo ambaye ana uwezo wa kukaba kwa zono. Kama ukitaka kumfaidi Fei, mtazame Azam ikiwa haina mpira, alafu mwangalie anavokaba. Si mpenzi wa kukaba man to man marking, ni yeye ni mzuri zaidi kwenye kukaba zone marking. Na zone marking ni nzuri kwa sababu moja, inaweza kusaidia kuchelewesha ujenzi wa shambulizi la timu pinzani. Yaani watu wanavyokuja wanaona Fei mbona kakama kwenye njia, wanabadili upande wa kushambulia wanaenda upande mwingine. Hii delay iliyofanyika hapa kubadili upande kwenda upande mwingine tayari ni imetokana na huyu mchezaji. Huo ni wakati ambao timu yake haina mpira. Lakini kwenye mipira ya kona nimemuona ni mchezaji ambaye anarudi pia kujoin kwenye defense kuzuia.
Lakini timu ikiwa na mpira hapo Fei ndo anakuwa mtu mbadi zaidi hapo, kwa sababu Fei ni katika viungo wachache nimewahi kuwashuhudia hapa Tanzania wana uwezo wa kucheza kwenye tight spaces. Unajua viungo wengi wanahitaji eneo kubwa kidogo ili aweze kupata mpira, ageuke, sijui nini.
Eneo kubwa. Nafanye double down.
Fei sasa mnaweza mkawa kwenye eneo kubwa, yeye anajifanyaga anachotaka. Hapa kwenye tight space Fei ndo utamfaidi. Anaweza akaomba mpira upo katikati ya watu, lakini anapotaka yeye kugeuka anaweza akawa surprise watu wote, akageuka sehemu ambayo wala hamkutarajia. Fei ana uwezo wa kufanya tani sehemu yoyote na watu wamemkaba. Na kama haitoshi, Fei ni playmaker mzuri, na ili uwe playmaker mzuri unatakiwa kumaster kucheza kwenye hizo tight spaces, yaani nafasi ndogo wewe unaweza kuweka katikati ya watu kuomba pasi ukapokea pale pale ukageuka ukafanya maamuzi. Hiyo inamhitaji mchezaji mwenye intelligence kubwa pia, kwa sababu cha kwanza lazima mchezaji awe na uwezo wa kuskani, ajue karibu yake maadui wako wapi, wachezaji wenzake wa timu yake wako wapi, nafasi ya wazi iko wapi, ili akipewa mpira aende huko. Kwa hivyo Faisal ni mchezaji ambaye amemaster hicho kitu, lakini kama haitoshi ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga, sio tu kuchezesha. Fei anafunga tena mbali tu, akiamua anapiga, ana uwezo wa kuasisti, ana uwezo wa kufanya chochote. Yani Faisal Salum ni full package, yani ukiwa unashambulia uko naye una advantage kubwa kweli kweli.
Sawa sawa. Eneo la mshambuliaji bora.
Kutoka Singida Black Stars msimu huu, Mosi Nduumwe we, na nikazie tu, licha ya kwamba trick yake ile kwangu mimi ya mashaka mashaka, lakini amekuwa ni mchezaji mwenye performance bora kwelikweli msimu huu.
Yaani tumepigwa mawe. Bado uko pale pale. Kiasi nyingi sana.
Licha ya kwamba achana na mechi yake na Fountain, mhesabu tu Fountain,
Mi leo siko huko.
mhesabu Mosi Nduumwe alipoingia kwenye ligi ya Tanzania, kaja dirisha dogo. Huyu kwangu mimi ndo mshambuliaji bora, kwa sababu sio tu amefunga goli nyingi ndani ya muda mfupi, lakini muangalie timu anayocheza.
Okay.
Sio kwamba kazungukwa na wachezaji wabaya au wenye uwezo mdogo, lakini iangalie Singida alivyoikuta na struggle.
Sahi.
Unajua Singida hapa mzunguko wa pili huu, kuna muda ili struggle mpaka wachezaji wakawa penalized kwenye posho na mishahara, lakini huyu mchezaji kashaini kwenye mazingira.
Right.
Na unajua hajakuta neema, yeye kakuta timu iko kwenye dhiki, alafu ndo kashaini humo humo. Hicho kwangu mimi kimemfanya yule mchezaji ajitofautishe na wachezaji wengi.
Yeah.
Ameingia kwenye timu, ametengeneza nafasi, watu wanafunga, yeye mwenyewe anafunga. Na yeye kwangu mimi ndo alikuwa breaking news, hat-trick ya kwanza ya ligi msimu huu ilitoka miguuni kwake, hat-trick yenyewe yenyewe ile kabisa ile. Achana ya mwisho ile yenyewe ya kwanza kwangu mimi ilitoka kwake.
Stop.
Lakini kama haitoshi, ni mchezaji ambaye amekuwa na maarifa kwenye kufanya umaliziaji. Anajua akae wapi kwa wakati gani, na ukimwangalia kuna muda anacheza kama anawategea wapinzani, lakini sio kama anawategea, yeye anawapigia hesabu wao wapi wataonesha udhaifu, yeye anautumia kucapitalize. Kwa hiyo kiuhalisia msimu huu wa ligi kama unatafuta mshambuliaji bora, kwangu mimi Mosi Nduumwe ndo anabaki kama mshambuliaji bora wa msimu. Hiyo wakitaka ni hivyo, wasitake ni hivyo.
Sawa sawa.
Mosi amewaka bwana kwenye kipindi kigumu cha timu, yani timu inapitia wakati mgumu alafu Mosi ndo ameshine except kwenye cha mwisho, lakini ni mchezaji ambaye mimi kwake inabaki kama challenge. Ataenda kwa muda gani? Unajua tofauti ya nafasi kama kiungo, viungo anasema ya kujifichia.
Yeah.
Ukiwa mshambuliaji wewe unapimwa kwa magoli tu. Watu hawakupimi kwa unaisupport timu kucheza, labda wapate watu wanaojua sana mpira ndo watasema bwana huyu hajafunga lakini ameisupport timu kucheza vizuri. Lakini kwa hao viungo anaweza akajificha sehemu, kweli sija assist, lakini mimi ndo na stabilize team. Yaani leo hii Duke Abuya anaweza kama mimi assist unidai, nilihakikisha timu imekuwa stable katikati na nini. Lakini Mosi Nduumwe yeye ataendelea kupimwa kwa namba tu. Yamekuwaje hatari kwenye goli la wapinzani, na uhatari unapimwa kwa kufunga na kuassist, kutengeneza nafasi. Kwa hiyo mimi kwangu mshambuliaji bora wa msimu anabaki kuwa Mosi Nduumwe.
Tumalizie na kocha bora.
Florent Ibenge kwangu mimi huyu ndo mwalimu bora wa msimu. Na Florent Ibenge namna pekee asingekuwa kocha bora wa msimu kama Pedro Gonçalves angebaki kwenye ligi mpaka mwisho. Mimi Pedro angebaki na ubingwa Yanga angechukua, Pedro angekuwa kocha bora wa msimu. Lakini ukiangalia makocha waliofuata, sio kwamba wamefanya vibaya.
Kwa nini sio Steve Barker?
No, mimi kwangu hawezi kuwa Steve Barker. Sio kwamba ni kocha mbaya, Hapana, mimi ni miongoni mwa watu nimezungumza mara kadhaa, Steve Barker ameitransform Simba kutoka kuwa Simba isiyokuwa na makali mpaka Simba iliyokuwa hatari. Kafanya transformation nzuri. Lakini kuwa mwalimu wa Azam FC, guys, licha ya kwamba ile timu haina pressure, lakini kuwa kocha pale it's not a joke. Kwa sababu utawafanyia nini uonekane umefanya kitu. Kweli wako watu ambao wamewahi kuipa Azam ubingwa, wamewahi kumaliza nafasi ya pili kama kina Dabo, jambo ambalo yeye hajaliachieve. Lakini ukiangalia timu alivyoiseti msimu huu utanielewa kwa nini nakwambia anastahili kuwa kocha bora. Azam FC ni timu ambayo licha ya kwamba ina wachezaji wengi wanaoonekana sio wa daraja hilo, wako wachache ndio wanaonekana A class, lakini bado hii timu ameitengeneza, imeshindana kwenye ligi, imemaliza nafasi ya tatu. Ameiongoza Azam kwenye mechi nyingi, Azam imeondoka na clean sheet kwenye mechi nyingi. Azam FC ni timu ambayo kwangu mimi ukiangalia mwakani sitoshangaa mwakani tuzo za serikali zinazotoka zile za BMT zile, timu bora itapaswa kuwa Azam timu bora ya mwaka, kwa sababu ndio timu ambayo pia kimataifa imefanya vizuri kuliko timu yoyote, kwa maana ya kwamba licha ya kwamba walishiriki shirikisho, lakini ndio timu iliyofikisha pointi nyingi kwenye michuano ya nje ya nchi. Lakini kama haitoshi, muangalie kaipeleka Azam kwa mara ya kwanza kwenye kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi, kaipeleka Azam kwa mara ya kwanza kwenye fainali, tena unamfunga Yanga semifinal. So umewafunga sijui nani nani huko, umemfunga bingwa, yaani yeye ndo kaja kuwavua ubingwa wa Yanga wa FA. Kwa hiyo kiuhalisia ni mwalimu ambaye unamuona ameleta mabadiliko, isipokuwa kwa nature ya timu yake anayofundisha, ili aweze kuwa kocha bora zaidi, ile timu inahitaji kupata maboresho.
Sawa sawa.
Lakini ni mwalimu ambaye amefanya kazi na vijana, ndiye kocha aliwapa vijana nafasi kuliko kocha yoyote kwenye ligi hii. Hakuna kocha ambaye aliwaamini vijana na akawapa majukumu kwenye mechi nzito kuliko yule jamaa.
Sawa sawa.
Lakini unamuona alivyo mtulivu kwenye benchi, anataka wachezaji wakue. Kwangu mimi anastahili kwa kocha bora wa msimu Florent Ibenge.
Sawa, dakika 5 zimesalia, tuende kutoa fedha. Kumbuka njia ni ile ile. Mimi